Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ninaitwa Mwinjilisti Matthew Daudi Kazimoto ninayetumika pamoja na mchungaji Elias Masango Guluba ambaye pia ni mchungaji wetu kiongozi katika kanisa hili. Natumika katika kanisa la AICT Kahama mjini, kanisa ambalo katika ukanda wa Kahama ni kanisa kuu ambalo mengine yote ya AIC yamezaliwa kutokana na kanisa hili. Niko hapa ili kuweza kukueleza siku za ibada katika kanisa letu, kanisa kuu la AICT Kahama mjini linalopatikana mtaa wa Nyihogo katika wilaya yetu hii ya Kahama. Jumapili tunayo ibada ya Jumapili ambayo ni ibada ya Bwana Mungu wetu Yehova aliye hai, ibada ambayo ametuagiza watu wote kuweza kumwabudu yeye, maana neno la Mungu katika Kutoka 20 mstari ule wa 4 linatuambia siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Kwa katika siku hii ni siku ambayo kwa kweli tunapaswa kuacha vitu tulivyoviona ni faida, tunapaswa kupumzika, lakini kumfanyia Mungu ibada, maana sabato maana yake ni kupumzika. Bila kusahau ibada ya Jumapili inaanza saa 1 kamili alfajiri au asubuhi, lakini pia inaendelea mpaka mchana kwenye saa 6 hivi, na inategemea kwa sababu ya ratiba zinazokuwepo siku hiyo. Kwa mfano, kuna siku zingine tunakuwa na ibada ndefu ikijumuisha na ibada ya ushirika mtakatifu kulingana na tarehe husika, lakini kama ni siku ya ibada isiyokuwa na mambo mengine mengi, tunafika hata saa 5 kukamilisha. Lakini pia siku ile ya Jumatatu tunakusanyika Wakristo wote, lengo ni kujifunza neno la Mungu saa 10 kamili hadi saa 11 na nusu. Na hapa tunapojifunza, baada ya hapo pia tuna nafasi ya maombezi kwa ajili ya kuwaombea watu wenye shida mbalimbali, waliofungwa na ibilisi, wagonjwa, watu ambao hawajamwamini Yesu Kristo wanapata nafasi pia ya kumwamini Yesu Kristo baada ya mafundisho ya siku hiyo. Karibu sana, tunakukaribisha. Pendwa unayenisikiliza na kunitazama, tunayo siku ya Jumanne na siku ya Jumatano. Katika siku ya Jumanne ni siku ambayo kwaya wanafanya mazoezi. Wanakwaya ni watumishi wa Mungu, anawataka waendelee kumtumikia yeye, maana toka zamani uimbaji umekuwepo katika neno la Mungu. Kwa hivyo wanayo siku maalum ambayo kwayo wanakutana na hukutana saa 9:30 siku ya Jumanne ili waweze kujifunza kuimba, lakini kumtumikia Mungu kwa njia ya nyimbo. Na ile siku ya Jumatano ni siku ambayo tunakusanyika Wakristo wote katika familia zetu, kila mmoja anaishi katika mitaa tofauti na mwingine, lakini tunapokusanyika pale, lengo kubwa ni kuweza kuitangaza Injili kwenye hiyo familia, kwa sababu familia zingine zinahitaji neema ya Mungu. Si wote wameokoka, lakini tunapofika mahali pale, lengo letu ni kutangaza Kristo Yesu ili wampokee. Lakini pia wapo majirani, tunapokwenda huko wanasikia na kukusanyika pia, lakini pia wanampokea Yesu Kristo. Wako jamii wanaposikia tunasifu, tunaabudu, tunahubiri, tunafundisha, wanataka kujua kuna nini pale, na pale tu anapopata jibu ya kwamba Kuna Wakristo wamekusanyika kwenye familia ile, tayari tumetangaza kwake neno la Mungu, na yeye atawaza kuona ya kwamba huu ndio Ukristo na huku ndiko kupendana na huku ndiko Kristo anataka tuweze kuishi, na atachukua jukumu la kuendelea kumtafuta Yesu Kristo na kuweza kukutana na badiliko la ndani juu ya maisha yao ya kiroho. Kwa hivyo basi, siku ya Jumatano ni siku ambayo tunakusanyika mitaani, ni maombi yanayojulikana ni maombi ya mtaa, nayo yanaanza saa 10 kamili mpaka saa 11:30. Karibu sana. Pia tuna ibada katika siku ya Alhamisi. Ibada ya siku ya Alhamisi ni ibada ambayo inasimamiwa na idara ya vijana katika kanisa letu. Wao ni kama wasimamizi tu, lakini wanakaribisha na wanaalika kila mmoja kuweza kufika na kukusanyika pamoja nao. Katika siku hiyo mambo yanayofanyika, kuna kukuza vipawa na vipaji vya vijana ili katika kumtumikia Mungu wazidi kumtumikia na kukua na kuongezeka katika imani. Lakini pia katika siku hiyo tunajifunza neno la Mungu. Katika siku hiyo kuna maswali na majibu yanayotatiza juu ya habari ya kumjua Mungu, ndio tunaweza tukapatia majibu siku hiyo. Lakini katika siku hiyo pia kuna maombi ya kuendelea kuomba. Huwa tunaombea maisha binafsi, tunaombea hata afya, elimu na hata maeneo tunagusa yote, maana vijana wana maeneo mengi. Kwa hivyo kuna mafunuo yanayoweza yakawepo, tukaomba kwa ajili ya mahitaji yaliyoelekezwa siku hiyo. Kwa hivyo tunakaribisha wewe uliye kijana na usiye kijana, unakaribishwa. Lakini kwa tafsiri ya Biblia, habari ya kijana, kijana si wa umri tu, kijana ni mtu yule aliyeachwa hai leo. Wewe ukiwa hai unaitwa ni kijana. Kwa hivyo haijalishi una umri wa miaka 60, maadamu uko hai, karibu katika kipindi cha idara cha Alhamisi kinachosimamiwa na vijana kwa ajili ya kijana yeyote, mtu aliye hai, mtu aliye tayari kupokea neno la Mungu. Karibu sana. Ijumaa ni siku ambayo idara ya wanawake na watoto inaendesha na kusimamia maombi pamoja na kujifunza neno la Mungu. Kwa hivyo katika siku hiyo wanakusanyika ili kujifunza neno la Mungu kwa undani, lakini pia kuwaombea watoto, kuwafundisha neno la Mungu watoto, lakini pia kulifundisha neno la Mungu kwa wote waliokusanyika ili kusudi waendelee kumjua Mungu. Na baada ya hapo maombi pia yanafanyika, wanaomba kupeleka mahitaji mbalimbali kwa Mungu. Wanawaombea watoto walioko mashuleni, wanawaombea watoto walioko majumbani, wanaombea watoto mayatima, wanaombea watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu, wanaombea watoto walioko katika hali ngumu, na wanawake wajane, wajawazito, wahitaji, wasiojiweza. Ndio siku ambayo wanafanya huduma hiyo wa idara ya wanawake na watoto. Kwa hivyo unakaribishwa mama, baba na hata watu wengine wampendao Kristo katika siku hiyo. Karibuni sana. Siku ya Jumamosi katika juma ni siku ambayo mara nyingi imekuwa ni siku ya maandalizi kwa ajili ya ibada inayofuatia siku ya kesho yake Jumapili. Na katika siku hii katika kanisa letu tunayo huduma ya mtoto, huduma ambayo tuna walimu wanaofundisha watoto wetu, na siku hiyo wanafundishwa kumjua Mungu katika maeneo mbalimbali, kiakili, kijamii, kiroho na kukombolewa kutoka katika umaskini katika jina la Yesu Kristo. Na wanapofundishwa wanapata ile hofu ya Mungu na kuendelea kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, lakini pia kujitegemea ili na wao wenyewe wawe msaada kwa wengine. Kwa hiyo katika siku ya Jumamosi ni siku ambayo tunamwendeleza mtoto Katika huduma ya mtoto. Lakini katika siku hiyo pia viongozi wa kanisa wanaandaa ibada kwa ajili ya Jumapili kesho yake, na ibada hii inaandaliwa hata kwa vikao na hata kwa ajili ya zamu, kila mmoja kwa zamu yake aliyo nayo. Kwa hivyo ni siku ambayo pia waimbaji wanaandaa ibada, waimbaji wote katika kanisa, maana tuna kwaya 6 ambazo zinahudumu, kwa hiyo lazima wajiandae kwa ajili ya ibada. Tuna kwaya ya KTC, tuna kwaya ya KVC, yani vijana Kahama kwaya, na KTC ni Kahama Town kwaya, lakini pia tuna kwaya ya Waberoya, vijana chipukizi ndani ya kanisa. Tuna vijana wa wengine huduma ya mtoto au Compassion, ambao pia kuna kwaya wakiwa wanajiandaa katika siku hiyo. Na unaweza ukaona Jumapili wakihudumu baada ya maandalizi walioyafanya siku ya Jumamosi. Kwa hivyo ni siku ambayo ukija hapa utabarikiwa kuona watu walivyo bize kujiandaa kwa ajili ya ibada ya kesho yake Jumapili. Katika siku hiyo unakaribishwa, lakini wapo waombaji wanaoendelea kuiombea ibada pia. Yote haya ni maandalizi. Karibu sana. Ndugu unayenisikia, ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji mpendwa katika damu ya Yesu Kristo, kama umefuatilia katika maelezo yangu ya awali ambayo nilikuwa nakueleza habari ya ibada zinazofanyika katika kanisa hili, ni unaweza kukumbuka kuwa kila siku, kila mara nimekuwa nikizungumza maneno makuu, maneno ya muhimu, maneno ya msingi, wazungu wanaita keywords. Nimezungumza moja ya maneno kukusanyika. Nimezungumza, kama ulinisikia pia, nimezungumza maneno juu ya kujifunza neno la Mungu. Nimezungumza pia neno juu ya kufanya maombi. Nimezungumza maneno juu ya kuwashuhudia watu au kuwaeleza wengine habari ya Yesu Kristo. Maneno hayo ni maneno ambayo yana nguvu sana, kwa sababu ni maneno ambayo yamebeba nguzo nne za Mkristo. Nguzo nne katika neno la Mungu, moja wapo ni nguzo ya Mkristo, kusoma neno hata katika maisha yake ya faragha. Uwe mtu wa kusoma neno la Mungu. Tunapokusanyika kujifunza neno la Mungu, ili uende ukalisome pia neno la Mungu, na hii inakusaidia wewe kutunza utakatifu ulioupata kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo. Lakini pia nguzo hiyo ya pili, kufanya maombi. Yesu Kristo mwenyewe katika Marko 1:35 alikuwa anafanya maombi ya faragha, anaenda mahali pasipokuwa na watu alfajiri akiomba, na alikuwa anaonyesha kielelezo kwa ajili yetu kwa sisi nasi yatupasa tusimame na nguzo hiyo ya Mkristo ya maombi. Kwa hiyo soma neno la Mungu, fanya maombi, lakini pia nilizungumza habari ya kukusanyika. Hudhuria ibada. Kukusanyika ni kuhudhuria ibada. Mahali popote unasikia kuna ibada, usipuuzie. Hiyo inatimiza ndani ya zile nguzo nne za Mkristo. Ukisikia kuna mafundisho ya semina, nenda. Ukisikia kuna mahubiri, nenda. Ukisikia kuna mkutano wa injili, nenda. Ukisikia kuna mafundisho ya vipindi katikati ya wiki katika kanisa, nenda. Huko ndiko ambako ukikusanyika pamoja na wenzako utapata kujua mbinu za kumshinda shetani. Lakini pia nguzo nyingine ya nne niliyoisema ni habari ya kuambia wengine habari za Yesu Kristo. Maana yake ni kwamba usiufiche ushuhuda wako ulioupata. Ushuhuda ulio nao ni ile hali ya kumvaa Yesu Kristo. Umevikwa vazi la heshima. Lazima acha watu wajue ya kwamba hakika wewe umeokoka, hakika wewe ni mtaua, hakika wewe ni mcha Mungu. Wakiona vile tayari watavutwa kwa Mungu, wataweza na wao kubadilika, wataweza na wao kumwamini. Wataona namna unavyoishi, wataona namna unavyovaa, wataona namna unavyotumia zile kauli katika kuzungumza katikati ya jamii, zitakuwa zinabariki. Maana neno la Mungu linasema yafaa watu watafute hekima kinywani mwa kuhani. Wewe unakuwa tayari ni kuhani. Kuzungumza kwako tu kuna wafanya watu wamjue Yesu Kristo kwamba hakika wewe ni mtu wa Mungu. Kwa hivyo basi, baada ya hitimisho hilo, ningependa sana sasa Ni kuariki siku ya Alhamisi. Leo hii tunapozungumza ni siku ya Jumatano, lakini kesho ni Alhamisi. Siku ya Alhamisi ya kesho tarehe 26 ni siku maalum sana kwako na inafaa usiikose hata kidogo. Ni siku ambayo tutakuwa na maombi maalum. Tutakuwa pia tukifundisha neno la Mungu jinsi ya kusifu na kuabudu, na baada ya hapo tutaendesha maombi kwa ajili ya kuziombea kwaya. Kwa hivyo siku hiyo usikose, fika uelewe namna ya kusifu, uelewe namna ya kuabudu, uelewe namna ya kumfanyia ibada Mungu kupitia mafundisho ya neno la Mungu kwa kesho tarehe 26. Mwambie na mwenzako, mwalike na jirani yako. Lakini baada ya hapo tuna Jumapili tarehe 22 ambapo tutakuwa na ibada yenye nguvu ya tofauti, ibada ya kuwekwa huru, ibada ya kufunguliwa, ibada ya kukutana na nguvu za Yesu Kristo, ibada ya kubadilishwa maisha yako, ibada ambayo itakuwa ikiendeshwa na watumishi wa Mungu, bila kukosa mhubiri mwinjilisti Matthew Daudi Kazimoto atakuwa akihubiri na kukufundisha neno la Mungu. Lakini pia jioni yake alasiri saa 9 tutakuwa na kongamano la uimbaji. Wanakwaya wote ndani ya kanisa hili watakuwa na muda wa kutosha kuweza kuimba, kuweza kumwimbia Mungu. Kwa hivyo unapaswa uweze kufika, na hata tunatarajia kuwa na wanakwaya wengine, lakini Mungu akusaidie sana ili kusudi tuweze kumwimbia Bwana, lakini tuweze kupata ujumbe kupitia kumwimbia Bwana. Mungu akutie nguvu, Mungu akubariki. Na bila kusahau kabisa, kila siku alfajiri katika kanisa letu saa 12 kamili tuna maombi, kasoro Jumapili, isipokuwa Jumatatu mpaka Jumamosi saa 12 alfajiri hadi saa 12:55 kuelekea saa 1 yanakuwa yamefikia hitimisho. Maombi hayo yanajulikana ni maombi ya Anza na Bwana. Karibu uanze na Bwana kabla ya kwenda kuanza shughuli zako. Anza na Bwana kwa maombi ya kuanza na Bwana alfajiri. Uone Mungu anavyokubariki, uone Mungu anavyokufungulia milango ya baraka za rohoni na za mwilini, hata katika kazi zako. Fika na Mungu akubariki. Asante sana kwa kunisikiliza na kutoa muda wako. Bye bye.